Mwache kijana.
Mpige.
Mpige mpate maelezo.
Hebu mwacheni kwanza aongee.
Dada, mimi kama kumpiga shampiga
Mpige.
Amna huyu apigwe.
huyu.
Yaani ndio ashamalizwa muda mrefu.
Kwani hapa anapigwa? Kwani anapigwa?
Mpige.
Kwani anapigwa?
Huyu mtu anatembea huyu kapigwa.
Kwani anapigwa? Alafu usimpige.
Mwizi
Wewe mwizi kwa hivi.
Kimpiga
huyu kapigwa huyu.
Hapa hajapigwa bado.
akichoka mtakosa maelezo ya kupata hiyo pesa.
Kwani maelezo masaa mawili, maelezo gani? Kwani hapa anapigwa?
Sasa kwani mnamuuliza kofi?
Hamna, si hapa tumwacha apata hewa.
Kabisa huyu anakuja kutolea mahali kabisa sema nani kapigwa huyu.
Jamani, mwacheni kwanza atoe maelezo.
Mwacheni.
Nani naye mwacheni.
Wewe Masai.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana kwenye meza ya Story ya Town. Bana, katika meza Story ya Town, leo katika pitapita za hapa na pale bana, tumeweza kukutana na story hii hapa ambayo inamuhusu mfanyakazi wa IRENE UWOYA ambaye inasemekana kwamba yeye anavyodai hajalipwa pesa yake takriban miezi mitatu tangu ameanza kufanya kazi ya ulinzi kwa IRENE UWOYA. Ndivyo alivyoeleza, kitendo kilichomfanya yeye kwenda kuiba pesa kwenye moja ya kibanda. Baada ya kufika pale akaanza kujieleza kwamba anataka kutuma pesa kwa mtu fulani, akatoa kiasi cha shilingi 5,000. Baada ya kutoa kiasi cha shilingi 5,000 akatumiwa ile pesa, na baada ya kutumia ile pesa akasema tena ongeza tena kiasi kingine kama 150,000 hivi. Baadaye tena akamwambia ongeza tena pesa nyingine, kiasi kwamba ile hela ambayo ilitumwa ikafikia 185,000. Baada ya ile hela kufika 185,000 akawa ameombwa kwamba atoe ile pesa ampe mtu ambaye alikuwa akimhudumia, na yule mtu akasema kwamba hana hela, hana pesa, na hivi ndivyo anavyoelezea baada ya sisi kufika eneo la tukio na kuanza kumuuliza kuhusiana na swala zima la kuhusishwa na wizi huyu mtu ambaye alijulikana kwamba ni mfanyakazi wa IRENE UWOYA.
Nini tena huko? Acheni mafuta ya tangi, acheni.
Weka weka weka
Mumpeleke kichochoroni hapo mcheni moto.
Anaita pila sema wewe.
weka wewe kaka wewe.
Hebu ongea nao dada, anaweza kukusaidia hela yako.
Wewe kaka.
Huyu hana maelezo, huyu mwacheni tu, hana maelezo tena kwa sababu kila maelezo anayotoa.
Unaitwa nani? Eh? Emsubiri.
Wewe hebu ongea nao.
Wewe kaka unaitwa nani?
Watu washambembeleza sana, nyinyi mwacheni.
Ashabembelezwa sana huyu.
Tulieni basi.
Tulia hapa hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Damiano.
Eh?
Damiano.
Kaa hapa, kaa.
Unaitwa nani?
Tulia wewe, kukanyagwa unaona shida.
Damiano. Subiri kwanza niko jibu.
Ah, wewe amweke hapa na raha gani? Mwache hapa hapa.
Unaitwa Damiano. Unafanya kazi kwa UWOYA. Unafanya kazi gani?
Hiyo serikali kwenye mtandao umetangaza mamiba Nikolo kwa wewe.
Unalinda. Kweli? Kweli unalinda kwa UWOYA? Mara mwisho umelinda lini?
Hata simu yenyewe
Sasa
Pale nyumbani yuko Subiri kwanza.
Simu haipatikani.
Mara mwisho umelinda lini?
zote hizi nilikuwa niko pale.
Mara mwisho umelinda lini?
Mwaka jana usiku leo yenyewe nimetoka
Jana mimi nilikuwa kwa UWOYA, mbona sijakuona? Ulikuwa usiku aina gani? Mimi nimetoka kazini hapo jana nilikuwa kwa UWOYA, mbona sijakuona?
huyo hapo ndo
Hela umemtumia nani? Sema ukweli. Mwacheni bwana, mwacheni. Mwacheni.
Tuseme tumwache.
Eti hela umemtumia nani?
Hela nilimtumia mtu ambaye
Subiri basi kaka, subiri taratibu.
Wewe giza likiingia wewe.
Taratibu. Hela umemtumia nani?
Kuna jamaa moja anaitwa
Ngoja aje bosi wako. Nyosha mguu tu.
Masai mwenzio huyo hapa, labda aongee Kimasai.
Hela umemtumia nani?
Nyosha mguu.
Wewe Masai,
Mwache kaka, mwache.
Ngoja anyoshe miguu, relax.
njoo tusaidie kumhoji huyu, labda Kiswahili atuelewe.
Una rekodi? Hela umemtumia nani?
Frank, jina lake anaitwa.
Aitwa Frank. Ni nani yako wewe?
Yeye ni kama rafiki. Kwanza kaniomba shilingi 5,000. Aliponiomba 5,000 akanipigia simu kaniambia nenda basi pale na hapo nani hapo.
Na hiyo 5,000 kaja kutuma Tigo Pesa pale pale nyumbani.
Subiri kwanza. Ehe. Alikwambia 5,000 alafu kafanyaje?
Akaniambia nitumie hela 5,000. Nikatuma ile 5,000. Baadaye kanipigia simu akasema usikate simu. Mimi natembea nasema usikate simu. Mpaka nafika hapa.
Kwa ulivyotuma 5,000 ukatuma afu ukaondoka.
Sijaondoka, 5,000 nilitoa.
Hebu nipe simu kidogo.
Nikawa sina akili tena. Yeye ananiambia usikate simu, mimi huku naongea na huyo
Kwa Masai.
Wakati huo ushatoa 5,000.
5,000 nimeshaituma.
Umeshamtumia. Na ulikuwa ushampa huyo kaka.
Ndio.
Ehe. Baada ya hapo?
Baada ya hapo mimi naendelea kuongea na simu, yeye anasema usikate simu. Yeye anaposema usikate simu, mimi huko saa.
Unajua wewe kaka ni kosa kisheria kumnani mtu hivyo. Hebu subiri kwanza azungumze. Alafu tukishazungumza naye sisi nyinyi mtaendelea.
Wewe si tushakupigaga mwizi mzee anakimbia.
Ehe.
Mimi naongea naye. Mimi saa hapo sina akili tena, na mimi naendelea kuongea na huyu tena. Huku naongea na yeye.
Baada ya kuongea na ule umetuma 5,000, umetuma 5,000, alafu ukawa unaongea naye unasema Una akili zilienda wapi?
Anasema usikate simu. Usikate simu. Naongea naye. Bana. Mwambie huyo nitumie shilingi 185,000.
Kinyelele bana.
Usikate simu. Sijakata simu, naongea naye. Mimi nashangaa nimeshamwambia yule tuma 185,000.
Wewe mfukoni ulikuwa na shilingi ngapi wakati tunakuja kwa yule kaka?
5,000 ile niliyomtumia.
Subiri kwanza. Ulikuwa mfukoni una shilingi ngapi?
5.
Ulikuwa na 5,000.
Mimi nilikuwa niko naye yule kaka pale katuma hela, afu alikuwa anaondoka na kifaa anaongea na simu, janja anakuja hivi.
Ndio umetoka naye huko ulikuwa na shilingi 5,000. Ehe, alafu ukaambiwaje?
Masai akamwahi jamaa yuko wapi?
Nikamwambia nitumie, nikamwambia bana tayari nimetuma.
Alikuwa anasepa huyo.
Akasema usikate simu.
Masai
Unasikia?
Naongea naye usikate simu.
wewe Masai unatuzuga.
Wewe nani? Huyu baada ya kutumiwa hela akawa anaondoka pale, watu
Mpaka naongea na huyu.
Ehe.
wakaja kumkamatia huko.
Motion akaongea simu.
Nilipoweka simu sikioni anasema usikate simu.
Motion akaongea.
Naambia usikate simu. Mimi naongea naye anasema nitumie 185,000 na mimi namwambia huyu.
Sasa wewe wakati unamtumia ulikuwa unajua baadaye hapo hela unatoa wapi?
Hapo ndo sasa, hapo ndo.
Eh?
Au labda kwao kuna matatizo umeambiwa.
Subiri kwanza, wakati huyo uliyemtumia ni nani yako?
Yeye sio ndugu yangu. Ni kama
Ulimtumia hela ya nini?
5,000 nilimtumia tu kama
Laki nasema nini, ulimtumia nini?
5,000 si ulikuwa nayo mfukoni?
ndio.
Manake ndo ambao ulikuwa huja kumtumia, si ndio?
Ndio.
Sawa. Hiyo nyingine ulimtumia alikwambia ya nini yeye anataka?
Yeye hapo sasa anasema tu nitumie, nitumie, nitumie.
Sasa utanaje kutuma na hela huna mfukoni?
Wewe unatumaje hela sasa kati una hela? Ulikuwa unajua ukishamtumia hapo yule kaka mwenye lake unamrudishiaje?
Mbona 5,000 ya kwanza umekuja nayo?
Hapo ndo sasa, hapo ndo sina akili. Kwa sababu yeye anasema usikate simu.
Ulikunywa pombe, ulikuwa umelewa?
Masai usituzuge wewe.
Pombe ni kwanza. Ulikuwa umekunywa pombe?
Huyu amepanga na wenzio wanaenda kugawana hela.
Eh?
Kudanganya watu.
Umekunywa kidogo.
Eh? Wanaenda kuonana huko.
Unafanyaga hii michezo mara ngapi?
Yaani huyu akibana vizuri anaenda kabisa anamjua huyu.
Na ulivyotuma ukamaliza. Na maana kama ulikuwa umekunywa pombe ungekosea hata namba.
Mbona 5,000 umekuja nayo?
Umetuma namba zile zile, umetuma kiwango kile kile ulichoambiwa, kwa maana ulikuwa unajua nini unachokifanya. Baada ya kutuma sasa, uliongea naye vipi yule kaka? Au ulikuwa unajaribu kumkimbia?
Sijakimbia. Yeye bado hata hajakata simu. Naongea naye na simu. Ndio huyo kaka akasema
Huyo alomtumia anakaa wapi?
yeye anauzaga nani matunda kule.
Mwenge. Kwa sasa hivi yuko Mwenge.
Kwa sasa hivi sijui. Lakini hapa anapitaga tu mara moja moja, anapita hivi na vipi safi.
Mara mwisho ulimtumia hela lini tena?
Ndio hii ya leo tu.
Haujai kumtumia hela tena? Kweli?
Hata siku moja sijui.
Kwa hela watu unarudishaje?
Narudisha na vipi nirudishe kwa sababu kwa bosi na mshahara wangu miezi mitatu.
Unarudishaje? Irene wewe hajakulipa miezi mitatu. Kwa nini?
Nani akuja? Irene yuko wapi?
Kwa nini hajakulipa miezi mitatu?
Irene sasa sema hapo gani?
Watu walimweka mtu kati, lakini pia kama unavyojua kawaida ya watu wa Dar es Salaam au sehemu yoyote, mtu akishakamatwa ana title ya wizi huwa anapigwa sana, lakini yeye haikuwa hivyo kwake, japo alijaribu kumpiga piga kidogo akamgusagusa hapa na pale, lakini baadaye akawa amewasiliana na bosi wake ambaye ndio Irene Uwoya, akawa amefika eneo la tukio. Kama unavyoona gari yake ndio hii hapa inaingia hivyo, kaingia kapaki, lakini hatukuweza kubahatika kumpata akiwa ameshuka ndani ya gari, alibaki ndani ya gari yake.